Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Suleiman Jafo ameagiza wadau wote wanaojihusisha na uzalishaji nishati mbadala ya kupikia kwenda katika taasisi mbalimbali zikiwemo shule za mabweni, vyuo, magereza na majeshi ya kujenga taifa JKT na kufunga mitambo ya gesi ili waanze kutumia nishati hiyo mbadala na sio kuendelea na matumizi ya kuni. Waziri Jafo ametoa maelekezo hayo katika viwanja vya shule ya wasichana ya sekondari Ruvu Kibaha mkoani Pwani kwenye uzinduzi wa kampeni ya utunzaji wa mazingira na matumizi ya nishati mbadala yatakayohusisha pia vyombo vya habari, shule za sekondari, mamlaka za serikali za mitaa na halmashauri za wilaya chini ya usimamizi wa Taifa Gesi na benki ya NMB kanda ya Dar es Salaam.
Maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan alielekeza kwamba sasa taasisi za umma zianze kutumia nishati mbadala. Na hii mara ya kwanza siku ilipotoka watu walielewa vibaya, wakasema hata majumbani mwetu sisi tutakuwa tupiki. Ndugu zangu, tangazo hili, maelekezo haya yaligusa kwanza taasisi za umma na private, sio watu binafsi. Tulitaka mahali pa kuanzia, kwa sababu taasisi peke yake kiwango cha kuni kinachotumika mkaa kwa mwaka ni kiwango kikubwa sana. Hili ninaamini Taifa Gesi hamtoshindwa kwenda kuifanya hili. Sasa kwa sababu tumeshatoa maelekezo kwamba taasisi za umma zitumie nishati mbadala, na Taifa Gesi mpo na wengine wote watakuwepo, hivi unaonaje ukaamua kuchukua shule zote za bodi, ukaamua kufunga hiyo mitungi ya milioni 6, alafu mkawa mnalipana katika installment taratibu taratibu, wakati wao wananunua gesi ndani ya mwaka mmoja, maana yake ni nini? Gharama za mtungi za wewe nenda kafunge mtungi, alafu mnalipana taratibu taratibu.
Mwakilishi wa kampuni ya Taifa Gesi Angela Boke anasema katika kupiga jeki kampuni hiyo ya Taifa Gesi wanaendesha mashindano yatakayohusisha halmashauri za mkoa wa Pwani na waandishi wa habari, huku Seka Urio ambaye ni kaimu meneja wa benki ya NMB kanda ya Dar es Salaam anasema wao wametenga zaidi ya shilingi milioni 470 kwa ajili ya shindano la Panda Mti Tuutunze litakalohusisha shule za sekondari nchini.
Ndani ya kampeni hii kuna mashindano mawili ambayo ni muhimu sana katika kupiga jeki kampeni hii ya mkoa. Ni shindano la kupata halmashauri bora au halmashauri ambayo imeweka juhudi zaidi na za kutosha katika kudhibiti ukataji wa miti na usafirishaji wa mkaa kuingia Dar es Salaam. Kuna kampeni ya waandishi wa habari ambayo pia inalenga kuwatunukia zawadi waandishi wa habari ambao wanatumia talanta yao vizuri katika kuelimisha umma kuhusu matumizi ya gesi ya LPG kama nishati mbadala ambayo ni safi na salama.
Shule zote ambazo zitakuwa zimeainishwa Tanzania nzima na shule ambayo itapanda miti 2000, na katika hiyo miti 2000 asilimia 80 ya hii miti ikikua, then wanaingia kwenye draw na mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 50. Mshindi wa pili kwa shule ambayo atazawadia shilingi milioni 30, na huyu ni ile shule ambayo imepanda miti 1500, lakini katika hiyo asilimia 70 ya hii miti imeweza kukua. Lakini pia kategori nyingine ya tatu ni ile shule ambayo imepanda miti 1000, na katika hii miti 1000 asilimia 70 imekua. Huyu tunampa shilingi milioni 20.
Tumejipanga na tumeshafanya tafakuri ya kina, na kwetu swala la mazingira ni swala mtambuka. Leo tumezindua kampeni hapa, lakini pia tumeshafanya kampeni kama hivi vijijini, lakini pia tunatazamia kuwa na kiwanda kama nilivyosema, lakini pia kiutawala tumeshatengeneza mfumo kuanzia ngazi ya juu mpaka chini wa kusimamia mazingira.
Kutoka Kibaha, mimi ni Juliet Ngarabali, Mwananchi Digital.